Hata Ethiopia wao pia walikuwa wanahesabu kama muda umekwisha malizika waende mapumziko, na ndio maana baadhi ya wachambuzi na walimu husema kwamba mchezaji anatakiwa acheze dakika 90 zote bila kuhesabu kwamba pengine zimesalia mbili, tatu au ngapi. Karibu sana kwenye uchambuzi kuelekea wa dakika 45 za kipindi cha kwanza Verde, mchezo ambao umemalizika kwa Cape Verde kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa gumzo kwenye mchezo huu ni kwanza red card, kadi nyekundu ambayo inatokea kwenye dakika ya 12. Pengine tuanze hapo. Karibu sana, jina langu ni Kenneth Moses, niko na Salama Ngale pamoja na Aidan Mlimila. Tuanze na Salama Ngale, ladies first. Bae anapewa umeme dakika ya 12, lakini pia mbali na kupewa umeme tunaona Cape Verde wamestruggle sana kupata goli, wamekuja kupata goli kwenye dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Waliathirika kwa namna gani Ethiopia baada ya kulambishwa umeme mchezaji wao mmoja, lakini pia kulikuwa kuna ugumu gani kwa Cape Verde kupata matokeo kwa muda wote, wamekuja kufanikiwa kwenye dakika za mwisho kabisa?
Kwanza unajaribu kuangalia matumizi ya VAR yameweza kuwafaidisha Cape Verde, lakini pia ameweza kuwaadhibu kwa namna moja ama nyingine Ethiopia, kwa sababu isingekuwa VAR maamuzi yangeishia pale pale kwenye pigo huru kwa maana ya free kick, lakini pia angeishia tu kwenye kadi ya njano. Lakini kutokana na VAR kuwepo, tunaona maamuzi zaidi yameendelea kutoka kwa maana hiyo kadi nyekundu. Lakini ukiangalia ni kadi nyekundu ambayo Yared ndo alikuwa mlinzi wa mwisho ambaye amekwenda kumkaba Tavares ambaye alikuwa akimpita tu yeye anakwenda kumpasi moja kwa moja golikipa. Kwa hiyo ilikuwa ni red ambayo kutokana na maamuzi ya VAR ni red kadi sahihi kutokana na tukio lilivyotokea. Lakini mara baada ya kadi nyekundu kupatikana, jambo kubwa ambalo unaweza kusema limetokea ama limewapata Ethiopia, mpango kazi wao kwanza umeharibika. Nadhani waliingia na staili ya walinzi wanne, viungo wawili wa chini, viungo watatu, washambuliaji, mshambuliaji mmoja. Lakini mara baada ya hapo wakajikuta mbadilisha staili ya kucheza, wakawa na walinzi wanne, viungo wanne na mshambuliaji mmoja. Maana yake mkiwa mnaenda kushambulia kunakuwa na idadi ndogo ya watu, lakini pia mlazimika kufanya kazi mara mbili mkiwa mnaenda kushambulia ili muweze ku capitalize namba eneo la mwisho, lakini pia mkiwa hamna mpira muweze kurudi kwa wakati. Kwa hiyo mnajikuta mnakimbia kiwanjani mara nyingi zaidi. Na kwa upande wa Cape Verde pengine walichelewa kupata goli kwa sababu ya discipline ambayo walikuwa nayo. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwenye kukaba kwa upande wa Ethiopia, ndio maana kwa muda mwingi unaona shape yao ilikuwa inaonekana katika dakika zote ambazo walikuwa hawana mpira.
Au sio?
Yeah.
Haya bana. Wakati namtazama Rodriguez awali ni kama aliniona hivi, nilikuwa nataka kuuliza kwa Aidan kwamba hivi nikisema Rodriguez amekuwa machachari na sio hatari nitakuwa nimepatia. Sasa wakati nafikiria hivyo na mpira unakaribia kumalizika, akani prove wrong kwa kile alichokifanya kwa kumwasisi Tavares na kuweza kupata ushindi wa goli moja au kuongoza goli moja, kwa sababu ushindi bado mchezo haujamalizika. Lakini pengine ukijaribu kuangalia kwenye matukio ambayo yametokea, unaipa asilimia ngapi VAR au fresh?
Of course kwa
Kwa sababu kuna watu wanakuambia, VAR hapa ilikosea.
yes, kimsingi kama nilivyozungumza before, ni teknolojia ambayo ililetwa ili kuja kuondoa hizo controversy ambazo zimekuwa sehemu ya mpira wa miguu, lakini pia kuwasaidia waamuzi kufanya maamuzi kwenye baadhi ya matukio ambayo imekuwa ngumu pengine wao kuona kwa jicho la kawaida, lakini kwa uwepo wa hii teknolojia kwa kiasi fulani imesaidia, ingawa bado ziko controversy nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikiletwa na teknolojia yenyewe. Sasa kwa leo kwa mechi ya kwanza na mechi hii, especially mechi hii, kwa mara nyingine tumeshuhudia teknolojia ikifanya kazi yake sawa sawa, kwa sababu alizungumza hapa Salama.
Kuna matukio mawili yalitokea pia upande wa Ethiopia, hili hapa, lakini pia mbali na hili dakika ya 32 Abubakar Nasser pia alichezewa, ilikuwa ni kama rafu hivi ndani ya box, lakini tuliona mwamuzi akaacha.